Ati, oh, kama mwingine alikuwa ananiambia, nilikuwa nataka, and she was a lady, and when she is a lady, I think even she was young. Ananiambia, nilikuwa nataka upitie kwa chemist, you come with a condom for me. Eh? That is not respect. You have to know who have you requested. Eh? Or you come to the vehicle, we go, then I take you. Ukiniambia nataka kuenda kwa chemist, even if I know what you are going to do, eh? Wacha kunitumia kama kitu ingine mbaya. Hata kama unanilipa, hapana. Ninakataa. Hata kama unanilipa. You have to respect me. Yes. So by 2016 ndio online sasa ikaingia vizuri. Tukajaribu kuikataa, tukajaribu hata kuipiga na mawe, tukaanza hata kupiga madriver, tukaanza hata wengine tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa wengine hata walichomewa magari zao. So hawa watu wamekuja na ati online wameanza kuchukua hata wale customer tulikuwa na, but we didn't know more about technology. So venye tulikuja tukasema mambo ya technology, tukakuta tukajipata kimeturamba.
Daniel, habari ya jioni?
Salama salama.
Uko salama?
Eh, niko salama.
La kwanza ni kukushukuru kwa kukubali kukuja kwa hii channel yetu.
Kabisa.
Na la pili, niseme nimekurecognize as the most experienced driver Kuwahi kukuwa interviewed kwa hii channel.
Thank you. Thank you.
So I can imagine ni vitu ngapi tutasoma kutoka kwako.
Yes.
Tumeinterview many youngsters, watu wametoka form 4 a few months ama a few years, na wanatupatia their perspective.
Kabisa.
So we look forward to this session. Tusikie vile biashara iko for the many years you have been in the industry. Tumesema you are the most experienced.
Yes.
Hebu tuambie, when did you start this taxi driving business?
2001.
2001.
Year 2001.
2001 kulikuwa na nini? Kulikuwa na UBER, Bolt ama
There were no vehicles those times. Hakukuwa na nini, hakukuwa na mambo ya app. Hakukuwa hata na simu. Mteja alikuwa anakuja, anauliza taxi. Mnaanza kuongea, mnaanza kuulizana, unaenda wapi? Naenda mahali fulani. Alafu wewe unapiga hesabu sasa, ni wapi nitapita, ni pesa ngapi nitalipisha. And by those times, bei ni kama tu hii ya UBER tu. But it was, you know, it was a one way or going back and fro. So bei ilikuwa juu. So mtu alikuwa anakulipia kuenda na akulipia kurudi. Lakini yeye ni kuenda tu ameenda.
But bei umemwekea hapo ni kwenda na kurudi.
Ni ya to and fro.
Yes.
Yeah.
Najua tutaongea sana about the prices.
Yes.
Watu wamesema siku hizi prices zimekuwa zero.
Zero kabisa. Zero kabisa.
So ningetaka utuelezee back then. But even before we get to the prices, umekuwa ukibebea Nairobi ama wapi for all those years?
Nairobi.
Nairobi.
Nairobi. The first trip I made, nilibeba mama, alikuwa ametoka, anaenda wapi? Nilikuwa pale South B, Golden Gate. Nikapeleka Panafric. I myself, I didn't know even the route. Sikuwa najua hata ni route ya kwenda Panafric ni wapi. So nilienda mpaka alikuwa anababaika. I didn't know how to drive well, but I knew how to drive, but I was not even experienced. But in months, I was so experienced. So nilitoka huko na nikaenda sehemu ya Ngara, hapo Total, hapo karibu na Equity. Nikaenda hapo, miaka yangu yote sasa nimespendia hapo.
So ukisema ukaenda
Nikaoa nikiwa hapo. Nimepata watoto nikiwa hapo. Hata wengine wamemaliza na wengine wako. The first born now, niko Reverend anatafuta kazi. So Hii kazi si ati ni mbaya. Nimeona matunda.
Ukisema ulienda hapo Ngara, ni kumaanisha ni kuishi ama ni shimo ya kutega?
Kufanyia kazi.
Kutega taxi.
Kutega, kutega taxi.
So ukafanya hiyo ya kutega from 2001.
Yes.
When did you now transit into the online taxi?
Online taxi. 2017. Yeah, 2017, on August. Yeah.
Na tunajua taxi hizi online zilikuja 2014.
Zilikuja 20, was it 2014 or 2015? No, not even 2014.
Yeah.
No, 2015. 2015 ilikuja ingine ilikuwa inaitwa Easy Taxi. Tukajaribu, wakajaribu kutuambia tuingie, tukakataa. By those days ulikuwa unaulizwa kwenda Buruburu, unaniambia nilipishe 350 na mimi nalipagwa 700 ama 800. So tulikuwa tunaona hii kazi, alafu tena ukienda huko utapata mteja kweli? Because even the clients themselves hakukuwa na hao wa online, na watu wengi hawakuwa wanatumia smartphone. So by those days, that 2015, hao wenyewe walikuwa wananunulia drivers simu hiyo smartphone, alafu na ukuwe na gari ambayo iko standard sana kiasi tu ndio uanze kufanya nayo kazi. So by 2016 ndio online sasa ikaingia vizuri. Tukajaribu kuikataa, tukajaribu hata kuipiga na mawe, tukaanza hata kupiga madriver, tukaanza hata wengine tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa wengine hata walichomewa magari zao na mashimo zenye zilikuanga hii Nairobi yote, sababu online wamekuja kuharibu ka. But all in all, watu si walikuja wakazoea. And you know it is technology. And you cannot fight technology.
So in your own opinion, mbona ulikuwa unakataa?
Yeah.
Was it the fear that inakuja kuharibu biashara ama ni vile hamkuwa mmeelewa technology?
Kitu ya kwanza ni kuharibu biashara. The secondary, hatukuwa tunaelewa mambo ya technology. Alafu kitu ingine ya tatu, tulikuwa na mtu alikuanga na, uko na customer wako wenye wanakupigia, unawapeleka. Hao sasa ndio tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tuna rely on. So watu wamekuja na ati online, wameanza kuchukua hata wale customer tulikuwa na, but we didn't know more about technology. So venye tulikuja tukasema mambo ya technology, tukakuta tukajipata kimeturamba. And when you cannot fight it,
You join it.
You have to join it. Tukaingia tu. Yes.
Na matunda iko aje? Saa hizi mko ndani?
Wakati nini, okay, niliingia kama hii nini, ka industry kameenda kiasi, na ilikuwa na pesa wakati huo, hata nikiambiwa. By the way, nilikuwa na gari, I had this vehicle, Wingroad, Nissan Wingroad. And it was new, lakini walikuja wakakataa. Hata walikataa. Wakasema hii gari hawataki, sijui ati ni mzee, and it was KBY. Na wakati huo hata walikuwa wanachukua hiyo KBY, hata KBT walikuwa wanachukua hiyo. Wakati huo ilikuwa hizo magari hizo. Hata hakukuwa na KC. So they were Bs, B, BZ, BU, hivyo, na BY hizo. Lakini sasa walikuwa wanataka gari ya kuanzia 2007. Na yangu walikuwa wanasema 2007, lakini alafu tena wakasema, UBER ikasema wanataka ya gari ya 2008. Kwa hivyo yangu walikuja wakasema nini?
Ni mzee.
Ati ni mzee. Na nikiangalia, very clean, ni mpya. Sasa nikashindwa hawa watu.
So ukaipeleka wapi? Ilibidi
Nilienda tu, nilifanya nini? Nilianza tu hizo biashara zangu tu za kuendelea tu na hiyo kazi.
Ya kubeba offline customer Kupigia.
Offline tu. Tukaendelea tu na mambo na offline. Sasa venye tuliendelea tu na offline, ndio tukaona, nikaenda nikaajiriwa kwingine, sababu kazi sasa inaanza kukataa hii ya offline. Baadaye ndio nikachukua documents zote, nikaingia kwa online. Kuingia kwa online sasa si nikaanza tu. Na nikaona, so it is a very, very good business.
Na sasa because you have done both sides, umefanya ile ya kitambo ya completely offline ya 2001, na sasa umekuja ukaingia sasa hii ingine ya complete online, since hiyo 2018 ama 2017.
Online,
To be honest, unaweza compare aje mapato? Juu drivers wa leo wenye nimeongea nao wameniambia back then there used to be a lot of money. Maybe per trip, if you compare one trip. But at the end of the day, pesa ulikuwa unaenda nayo nyumbani back then na yenye unaenda nayo nyumbani leo, ni gani mingi?
Nikicompare zinapelekana hivi because I was making like 4,000, 5,000 pocket, lakini saa hii hata it's the same, ninapata 4,000, 5,000 even sometimes, lakini saa ile kazi ni kama imepungua, inakuwa unapata kitu kama 3,000.
If the amount is almost the same, why do you think that so many drivers are complaining that ati hii online ilikuja kuharibu?
Okay, ilikuja, unajua sasa you had your own customers back then. Si unapata huyu, unapata mwingine hata ni mwingine hata anakudharau. Back then ulikuwa na watu mature, watu wanajua venye the meaning of a taxi, but those days, nowadays hawajui maana ya taxi ni nini. Na hawa watu wenye wako kwa online au wenye sasa tuseme wenye app, hata hao wenyewe wanakuja kuonyesha watu this is just a normal vehicle, ni kama pikipiki ama baiskeli. It is like they don't know the value of a vehicle because back then mtu alikuwa anafanya na nini? Mtu alikuwa anafanya na ulikuwa unabeba mtu kulingana na gari yako venye iko. Ukikuwa na gari kadogo, pesa ni ile tu standard, si pesa ya chini. Na haugenunua gari, tuseme kama wakati huo tulikuwa tunafanya na Toyota 100, na unajua sasa wakati huo hata kama ilikuwa nini hizi ma second, ukibeba na hiyo Toyota 100, si ati unaenda unatengeneza 2000 na gari ni ya 400,000 ama 300,000, ama ukiwekea gari 1000, it is ile gari ushanunua pesa tuseme kama 500,000. So right now hii gari hii, tuseme gari kama hii inaenda kitu kama 850 or even like a Vitz, it's 1.2, lakini inabeba 150 na inabeba 140, na mtu wa pikipiki bado anabeba hiyo 140, hata anabeba zaidi kuliko hiyo gari. So ni kama madharau iko kwa watu wa app na wenye gari.
Lakini ukiangalia at the same time, wanasema nao customer wameongezeka.
Customer ni wengi. Hata kama customer ni wengi, walipishwa kulingana na bei ya taxi venye inafaa.
Na wakishindwa
Sababu kuna mtu akishindwa, there are so many options.
Na wakishindwa kuafford.
You know myself, there are so many options. Like now, ninaweza nikakubeba nikupeleke mpaka town, kutoka hapa mpaka town. Ukienda mpaka town, hapo imelipisha 400. Eh? Ikilipisha 400 ati umepatiwa sijui discount, ukilipishwa 400, unaona that money is not worth. Why? Nimetumia mafuta na nimepata labda na jam. There is something we call tear and wear. There is also service. Kwa hivyo hii gari imetumika. Ne? Now wewe ukiwa tuseme customer mwenye amezoea ama anajua value ya gari, hata kulipa labda hata hiyo pesa, hata kulipa kitu kama even 700, which is worth. Eh? Lakini sasa ati mtu amepatiwa discount ama amepatiwa ama amelipishwa 400 ama 350 ama 390 ama 380, hiyo ni pesa ya na hii gari si ya kubeba mashilingi, kwa sababu mtu wa gari dogo si ati ni hardware.
Na ndio maana nimesema au customer wanafaa kujua, ama wale wenye app wanafaa kujua there are so many options in transport. Kuna mwenye anataka kwenda na gari dogo. Kuna mtu mwenye anatakanga hata akiamka tu hivi, akiamka anasema ninaenda town, atachukua pikipiki because in mindset anajua ni pikipiki anaendaga nayo, ama kwa mindset yake hakuna mambo ya gari. Ama na kuna mwingine akiamka tu hivi, hata akijitayarisha ama akilala kuamka, matatu. Lakini hawa watu wanataka kuvuta watu wa matatu wakuje kwa hii industry, wakuwe ati ni customer, na hawa watu wa customer ndio wanasema, "Hey, na leo imelipisha pesa mingi, why?"
Juu ako na pesa za matatu.
Ako na ile mentality ya matatu. Kwa hivyo hata akienda stage asikie matatu inalipisha 100, eh? Yeye amezoea kulipa 70, bado ataanza kucomplain hiyo 100. Na akikuja kwa hii Uber na Bolt, atasema aje?
So
wakati kuko na surge, anasema, "Hey, imeanza kulipisha pesa mingi, umefanya nini hapo?" Sijui nini. Na hao ndio wanaanza kutublame ati tumeanza kumanipulate nini, the app.
Lakini nikuulize, if that is the case, mbona na wewe, kama hufurahii na hiyo kazi kama driver, mbona basi na wewe usiende uendeshe motorbike ama baiskeli kama gari unaona iko cheap? Unaona vile tu unasema customer ako na options, anaweza chukua matatu. Mbona na wewe kama hufurahii na hizo bei, mbona na wewe usiende uendeshe boda?
Okay.
Bado mna complain na mko kazini.
Hatu complain. Tuna complain, unajua ku complain ni venye unajua hizi app, they do not value the driver, they value the customer. Like Bolt, it values The customer, not the driver.
the customer. The driver.
At least Uber inakuanga mzuri. So hii Bolt, mimi nikiona app imesema hii pesa, sometimes siendangi hiyo kazi, ninakataa. Kwa nini? Hata nitapigia customer nimuulize imekulipisha pesa ngapi. Nikisikia hiyo distance mahali ama mahali ninaenda, nisikie mahali huyu mtu anaenda na niangalie bei, nikiona ai, hakuna mahali inapelekana na hapa imenionyesha pesa ingine hapa, eh? Nina cancel hiyo. Nikisha cancel, nani atafanya nini? Nani anablamiwa?
Ni wewe.
The driver. Na yule mtu tena akicancel, nani anablamiwa?
Ni wewe.
Ni mimi ninablamiwa. So nitafanya nini?
Customer is king. Hiyo you need to understand.
Yeah, is the king.
in any business.
Lakini hata kama ni king, you have even your authority. Si ya customer anakuja anakukalia. Eh? Kwani hata customer akikwambia twende hivi, na hata kwa matatu. Eh? Customer akisema ati niwekee hapa. Utawekewa mahali nini hakuna stage? Huyo driver ataenda mahali kuko na stage, akuwekee hapo, sababu akisimama mahali hakuna stage, si atashikwa? Akishikwa na ulikuwa unalipa shilingi 10. Na ule hata ukipelekwa kotini utaenda kulipa fine ya shilingi 10. Eh? Hata sisi we have our own rights. Yes, me as a driver I have my own right. Sio lazima uniambie ati ama niseme ati inalipisha hii ama nini. Ama kwa nini nimecancel. Ati ama nitoke kwa industry sababu huyu anafanya, no. Hapana. Eh?
I think kitu na learn from you ni kwamba most of the customers wenye wamekuja sasa kwa hizi Bolt, especially hii cheap, ni watu wametoka pale kwa matatu.
Yes.
Lakini pia ukumbuke pale kwa matatu passengers wanakuwaga harassed by the driver na hao makanga juu wako na a lot of say. So wakikuja hapa kwa hii gari zenu, sasa Wakikuja hapa, so wanapata chance.
Oh, akuje hapa sasa na aanze kuharass. aanze kuharass.
Una get?
Kuharass.
So you have to understand wamekuwa wakitafuta hiyo opportunity from that side.
Opportunity ya kuharass.
So hata nyinyi mnyenyekee vile hata wao wamenyenyekea huko kwa matatu.
Hakuna kunyenyekea.
juu
Hii kitu ni kupelekana namna hii. Akuje laini yangu na mimi nikuje laini yake. Because ninapata juu yake na mimi napata Mi napata pesa na yeye anapata services.
Ni win-win.
It is a win-win game. Yes.
Yes.
It is a win-win game.
I think it's very important lessons that we are learning. But maybe to change the topic kidogo, juu umefanya hii kazi miaka mingi, umesema umelea watoto, familia, umesomesha, ukafanya kila kitu. Is it a business unaweza advise mtu mwenye ako maybe 20 years, ile miaka ulikuwa nayo ukianza maybe 20, 30 years ago, can you advise mtu aingie hii biashara saa hizi?
Okay, naweza advise mtu aingie, but ile kitu iko ni, unaona hii generation ama wakiwa wadogo hivi, those young people, they do not want to be patient na wanataka pesa ya haraka, na in patience hapo ndio mtu anapata nini, ile kitu anataka ama ile goal yake ataipata tu. Lakini hii industry inataka mtu kwanza amekomaa kiasi, mtu amekomaa. Though mimi nilikuwa 20s wakati huo nikianza, I was 20, 20, 20 what, 26 years, si 20, nilikuwa 20 years. No, 20, 25, 26, hapo nilikuwa 25, 26 wakati huo. Na wakati huo bado unajua, wakati huo hakukuwa na mambo na technology, hakukuwa na mambo na ulikuwa unapata watu wamekomaa, watu wanakuadvise. Hata wenye nilipata kwa industry walikuwa wamekomaa, lakini in this industry nowadays ama even now, hao watu wenye unapatana nao, they are people who are going to misguide you. Wenye unabeba bado ni watu wanataka they want even to win you because you are young and you know how the world is right now. Sio kama ile ya kitambo. Yeah? So you have to be sober when you are joining this industry, sababu this industry is where you can experience good and bad things. Na if you go to bad things, there are very many. When you fall in bad things, there are very many. And when you fall in good things, there are many, but there are very few people who are going to advise you on that. But on the bad side Ni mingi.
ni mingi.
Sababu utapatana na wasichana, utapatana na wanawake wenye wamekomaa, they need you, they want to use you. Kuna wengine wanataka, they want to use you with alcohol. Eh? Kuna wengine wanataka kutumia juu wako na pesa, wanakuambia, "I'm going to give you this money." So unaweza hata potelea wapi?
Hapo.
So you have to, when you're joining the industry, you have to be someone who is sober and knowing what you are doing. Yes.
Wow. Leo I think tumelearn so, so much and tunasema asanti sana For accepting to share your experience.
Karibu.
And maybe before we say goodbye, maybe unaweza tuambia your last words ama the last words you have for our viewers, and then we call it an evening.
Okay, now what I can say and say about those people we are working with, or maybe the person who is in the industry, or maybe even the person who is either the person who is using the online app. What I can say, watu kuheshimiana tu, watu waheshimiane. If you respect me, I respect you. It is not that when you come to my vehicle and you are coming from maybe umekuja na kitu ya kukula with your food or your drink, you want to use my vehicle as a hotel. No, you have to respect that this is my shop or this is somewhere I normally get my living. So you have to respect the car. How you got it, Leave it like that. And my car is always clean. But when you come, you want to take alcohol in my car, you want to take food, you are coming na unataka kunichafuria gari. Hata unaweza kuja na matope ama ukanyange viti. Ama unakuja na mtoto amefanya nini, anataka kukanyaga kila mahali na ametoka kwa vumbi ama matope, anataka kukanyaga viti. Kuna mwingine anataka ataingia baadaye. Also to respect, to say, riders, to respect the driver. Usione ati juu niko kwa industry ama ni mimi ni driver, wewe unaanza kuniambia ati, oh, kama mwingine alikuwa ananiambia, "Nilikuwa nataka," and she was a lady, and when she is a lady, I think even she was young. Ananiambia, "Nilikuwa nataka upitie kwa chemist, you come with a condom for me." Eh? That is not respect. You have to know who have you requested. Eh? Or you come to the vehicle, we go, then I take you. Ukiniambia nataka kuenda kwa chemist, even if I know what you are going to do, eh? Wacha kunitumia kama kitu ingine mbaya. Hata kama unanilipa, hapana. Ninakataa. Hata kama unanilipa. You have to respect me. Yes.
So heshima, heshima, heshima.
Heshima, yes. Respect.
Wow. Sawa, so let us end it there.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Karibu.
Na kama we ni